Niwaombe na kuwahimiza waganga wa tiba asili na msajili katika Baraza la Tiba Asili ambalo kwa leo wapo hapa kusajili vituo na dawa zetu, na nyinyi pia mtoe ushirikiano kuzirasimisha. Lakini niziombe halmashauri kutenga maeneo yenye miti dawa iliyopandwa na kuyahifadhi na kuhamasisha waganga wa tiba asili kupanda na kuhifadhi miti dawa katika maeneo yao kwa ajili ya matumizi ya matibabu. Ndugu washiriki, ni wasaase pia tuache kujihusisha na imani potofu na kujihusisha kutoa matangazo yasiyofaa ambayo hayana vibali kutoka katika Baraza la Tiba Asili na Mbadala kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kama wahudumu wa vituo vya afya tunakutana na mambo ambayo wakati mwingine hayatufurahishi sana, na tunajadiliana sana na mkurugenzi msaidizi. Mambo mengine ni makubwa mno, yana madhara na yanaweza kachafua image ya huduma hizi. Baada ya hayo machache, niseme tu sasa maadhimisho haya ya siku ya 20 ya siku ya tiba asili na asili ya Mwafrika yamefunguliwa rasmi, na niwatakie maonyesho mema, lakini waase wananchi pia na niwaombe wajitokeze wapate hii elimu iliyoko hapa. Niwaombe sana wajitokeze, wapite, waangalie, kuna mambo mazuri sana. Karibuni sana Morogoro.